Na tumesema tumejifunza hii hali, tumejifunza na tutaangalia kwa haya tuliojifunza kwenye hili tukio la leo, siku za baadaye tutafanyaje baada ya kujifunza kwa lililotokea leo. Kwa hiyo baba, naomba nikukaribishe sana kwenye shughuli yetu, na ningependa nimkaribishe baba paroko basi akukaribishe hapa kwenye parokia yetu na kuombe ubarikie kile ambacho watu wamesubiri muda mrefu. Sasa hivi ni saa 9 watu hawajala, tulikuwa tunasubiri baba. Uwabarikie ili wale washibe wapate baraka za Mwenyezi Mungu, na wakienda nyumbani waende na furaha tele. Baba.
Asante sana, asante sana Baba Paroko. Niombe jambo moja kabla ya kumkaribisha Baba Askofu. Tukimaliza matukio yote yaliyoko hapa ni kwa uchache sana, kama dakika 2 tu, halafu akishaongea baba atamaliza kabisa, twende tukale. Nadhani itakuwa ni mwisho wa ratiba. Naomba hilo.
Ndio, lipi hilo?
Natamani tumalize kukata keki hapa, halafu ndio tumkaribishe baba aongee.
Aha.
Akimaliza atabarikia chakula, tutaenda kupata chakula.
Okay, ndio. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Baba, kuna keki hapa na tulikuwa tumekusubiri uikate ili iunganishwe kwenye hiyo shughuli ya nyuma huko, na ameshaamka. Makofi, makofi,
Vi. Makofi mengi, makofi mengi.
makofi. Sikia leo, sikia, sikia Bwana sauti yangu. Imeandikwa UWAKA Family Day 2024.
UWAKA Family Day 2024. Jamani, makofi mengi, makofi mengi tafadhali.
Mwenyekiti wa WATA uko wapi? Mwenyekiti wa WATA njoo ili kusudi wale ambao wapo.
Mwenyekiti wa UWAKA,
Kupendeza wewe. Tunaomba ubariki mapaji yote yaliyoandaliwa hapa, ubariki shughuli nzima tutakayoyafanya yote yawe kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante sana.
Basi ni baadaye.